Twende moja kwa moja kwenye gazeti hili la The Standard. Gazeti la The Standard, Wilbroda, kichwa cha habari pale kinasemaje?
Kinasema where is Ndiangui?
Ndiangui.
Alichukuliwa kule kwake nyumbani.
Sasa familia yake inasema hivi ya kwamba yeye nyumba yake katika eneo la Kokino, maafisa wa polisi walikwenda na magari karibu 9 ama 10, wakaenda pale wakavunja nyumba yake na wakamwita landlord, wakajiidentify kama maafisa wa polisi, wakaingia ndani wakafanya search kwenye nyumba yake, wakachukua gadgets, laptop, sijui computer, sijui na nini, wakatoka nazo.
Polisi, laptop.
Na wakati huo walipotoka nazo akapotea, hakuweza kupatikana. Familia yake ikaenda kwa police station na kuripoti na kusema kwamba wanaripoti a missing person. Familia yake kupitia kwa wakili wao Wahome Thuku wakaenda mahakamani kufile kesi ambayo inaitwa habeas corpus, yani kuitaka serikali imlete mahakamani, kama inamzuia imlete mahakamani. Na jana jaji wa mahakama kuu Lawrence Mugambi akatoa agizo kwamba Inspector General wa polisi Douglas Kanja pamoja na mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin wafike mbele ya mahakama leo hii kuweza kueleza yuko wapi. Sasa jana kulikuwa na press conference ambapo director wa intelligence, director wa DCI Mohamed Amin alikuwa anazungumza na wanahabari, wakamuuliza where is Ndiangui? Mohamed Amin akasema Ndiangui ni a person of interest kwetu sisi kama afisa wa DCI. Tuliona zile post ambazo alikuwa ameweka za uchochezi, tukaanza kumtafuta, tukalocate penye anaishi, tukaenda kuenda mpaka kufanya search kwenye nyumba yake, hatukumpata. Kwa hivyo DCI inasema kwamba hawana huyu Ndiangui, huyu ambaye ni blogger, wanasema eti wao hawajui yuko wapi, na wao wanatoa wito kwake penye yuko ajitokeze kwa the nearest police station. Nakubali, wanasema is a person of interest to us, lakini sisi tulienda kuvamia nyumba yake kufanya search na tukapata documents na gadgets ambazo tulikuwa tunazitafuta, lakini hatukumpata, alitoroka.
Ilhali familia inasema ya kwamba waliingia na wakamchukua.
Sasa ndio maswali sasa hapa yameanza. Sasa wakili wake anasema kwamba tunaamini kwamba maafisa wa polisi wanajua mahali ambapo yuko.
Alipo
Ukimshika mtu basi jamani, contact familia yake, contact wakili wake, na ukisha contact mpelekeni mahakamani aweze kufika pale.
kweli
Sasa yeye hatia ambayo yuko nayo ni kuchapishwa kwa program ya maandamano ya Jumatano ya wiki iliyopita, ambapo alikuwa anaelezea tu a series of events vile mambo yataweza kufanyika. Paul Muite ambaye ni wakili ameingia katika mdahalo huu ama mchakato huu mzima, anasema Ndiangui Kinyagia ambaye alikamatwa kutoka kwa nyumba yake kule Kinoo Kikuyu anafaa kuachiliwa ama afikishwe mahakamani, tuone kesi gani ambayo inamkabili. Na si huyu peke yake, kuna wengine wawili pia ambao walikamatwa na maafisa wa polisi, mpaka sasa haijulikani walipo. Sasa Wilbroda, hapa swali ambalo mimi nauliza, kitu cha kwanza, kama maafisa wa polisi hawajui mahali ambapo Ndiangui yuko, ni jukumu lao pia kutafuta yuko wapi, kwa sababu wao ndio kazi yao kufanya nini?
mahali yuko exactly. Yes.
Kulinda maisha na usalama. Kama hawajui mahali aliko, vile anavyosema mkurugenzi wa DCI, basi ni jukumu pia la mkurugenzi wa DCI kufanya uchunguzi na kujua ni kina nani hawa ambao walimkamata na yuko wapi.
Yes. Exactly. In fact, hiyo inafaa kuwa it should be a matter of concern kwao, because basi inafaa basi ni kama basi kuna group ya watu ambayo inaingia kwa nyumba za watu, inavunja nyumba za watu, ninawa abduct.
Ndio. Ndio.
That should be a matter of concern kwa security forces wetu. Kama wanasema hao ndio hawana huyo Nyangui, Ndiangui, basi wanafaa kuangalia basi ni nani hao wanaingia kwa boma za watu, wana search gadgets na kuchukua, na wanakuja na magari 9.
Ndiangui. Wakamkamata. Amekubali, amesema ni maafisa wa DCI ndio walienda kusachi nyumba yake, lakini si wao wamemkamata.
But familia inasema ya kwamba walitoka na yeye.
Sasa haya ndio maswali magumu ambayo tunataka kujua yuko wapi. Ukiangalia katika idadi ya watu ambao wamepotea bila kujulikana walipo, imefika 87 cases of abduction and disappearance tangu 2024.
Ni jambo la kusikitisha.
Sana sana.
Ndio haya yaliyomo magazetini, msikilizaji.